Hello, mko aje? Mi niko poa, sijui nyinyi mko aje. Anyway, kama hujanisubscribe aje, finya tu hapo unisubscribe, like, share, tuendelee tu kukua pamoja. Mimi hapa nimekuja tu juu na mambo yenye naona kuwa hayaendi kuwa salama. Maana number one, watu wameanza kujitokesha, I don't know wanatokea wapi. Hapa tulikuwa na story ya Malaika na DCI Fred. From nowhere tu mimi naenda kupita pita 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 zangu napatana tu na mwingine tena, sijui anaitwa Debby. Yeye pia anasema oh, yeye pia DCI Fred alikuwa ni mpenzi wake wa miezi 8, 8 months. Ai, ati akiwa Gulf wakaongea wakaongea kutoka Gulf wakapatana. Eh, Jesus. Tukiwa kwa Malaika, Malaika akiwa live, nilimuona akisema ati DCI Fred alikuwa ameenda na 800,000 zake. 800,000. Kunje watu si mko na pesa. Anyway, sitaki kucomment sana. 800,000 ati alimpea DCI Fred. So mi nakaa chini hivi nashangaa hizi 800,000 ama ni alienda tu kufanyia DCI Fred kazi huko Gulf. Maana sasa utoe tu pesa hivi 800,000, you give that money all of hiyo yote, sio ni ya hiyo miaka yote amekaa Gulf. Alifanya tu hata nyumbani hakusaidia anything, akampea DCI Fred. But mimi anyway, mi pia ni mwanamke, but sometimes vitu zingine tunaangalia tu tunasema it might not be adding up, maana mbo hiyo time yote in that duration of 8 months, so ndiye alimpea 800,000, kwani ilikuwa ni contract? Anyway, hatumjudge sana, lakini mimi niko tunauliza, hata nyinyi mniambie 800,000 within 8 months. So was it a contract? Ni akuja atuambie vizuri ilitokea tokeaje ama kuliendaendaje hadi akampea DCI Fred the 800,000 zote. Maana sasa huwezi toka from nowhere, ama alikuwa anamkopesha, like ni atuambie tu, maana before tuanze kumcharge vibaya tuseme labda hata yeye ni kutumwa ametumwa akuje kudestroy everything, ni akuje aelezee vizuri. Maana mkisikia vile Malaika alikuwa anaongea maneno ya Malaika, tutaenda ku end up kusema kuwa huyu Debby ndio cause of Malaika kuachana na DCI Fred. Maana Malaika mwenyewe alisema aliambiwa anaitwa Mkongwe. Nani alimwambia? Msichana mwenye walikuwa na DCI Fred. Na huyu msichana ni nani? Anyway, mambo ni mengi hapa, tunashangaa. Ni huyo Debby akuja atuelezee kwanza vizuri, maana huwezi rusha maneno tu hapo ukarusha picha hapo ukatuambia oh, hata mimi alinicon 800,000 nilikuwa na yeye for 8 months, 4 months nikiwa sijui Gulf, after Gulf nikakuja nikakaa na yeye hadi wakaagree kuishi pamoja. Anyway, mambo ni mengi, lakini sasa hatujaelewa. Maana from nowhere tu, hata kama ni wewe, huwezi toka from nowhere ukatoa pesa hiyo yote ukampa mwanaume like hivyo tu ukampa, ama ulimpea akuwekee na hakukuwekea. Juu sisi nao tuko tu confused. Ulitokea tokea wapi? Sisi hata hatukuwa tunakujua. Sisi tulikuwa tumejua tu Malaika wa Norway ni mpenzi wa DCI Fred, na hiyo tu ndo tulikuwa tunajua, lakini from nowhere now, anyway, maybe hata si huyo Debby peke yake, wengi wako njiani. Tafuta tafuta ma evidence mtulete. Ni kama hapa laini ni refu, tutachaa trela.
Kila mtu akuje, ukiona unafinyiliwa unaleta, unakuja na evidence yako unatuwekea hapo. Na naona siku hizi evidence ni picha. Tafuta ile picha mzuri unatuwekea hapo. Anyway, sisi hatuwezi kosa kusikiza, hatuwezi kosa kuona na hatuwezi kosa kuongea, maana kama mmeyaleta kwa mtandao ni yetu sisi wote, hadi wapenzi watazamaji, si ya wapenzi peke yao nyinyi. Sisi pia kama wapenzi watazamaji tuko tunatazama na tunashangaa. But anyway, me I even wonder, maana tumeona DCI Fred ameenda kufanya mjengo. Anyway, mambo ni mengi. From being a DCI to kufanya mjengo, na si eti mjengo we ni fundi, mjengo tu ya kubeba mchanga, kubeba kokoto. Ile yenye unalipwa by the end of the day unalipwa 300, 500, ikienda sana 600. Sasa atafanya lini hivyo hadi sijui anatafuta rent, hata hatujaambiwa anatafuta nini, lakini atafanya hivyo hadi lini? Na kama yenyewe alipewa hizo pesa zote 800,000 alipeleka wapi? Maana si angekuwa na hizo pesa angeenda kufanya mjengo. Hizo 800,000 alipeleka wapi? Yaani maswali ni mengi, na mimi huwa tu nawaambia kila siku, each day mambo inaendelea kukaa magumu, each day mambo inaendelea kukaa wazi. Na nawaambia tu just subscribe for me, mi nitakuwa nawaelezea vile mambo inakuja na tunaelezana. Hata pia we kama uko na kitu unataka kuongea, ongea tu hapo comment section. Maana hata nimeona ona tu mahali watu wameongea, wengine wakaambia DCI Fred achana na hao wasichana, au wasichana ndo walikutafuta. Anyway, hatujui. Unajua mtu kama hajakuja atuambie, sisi hatujui, hata DCI hajatuambia anything. So hiyo ni according to kila mtu vile anaona. Maana hadi wengine wameona ni kama hao wasichana walikuwa wananunua mapenzi na pesa. Mtu anaangalia tu mwanaume anaona huyu mwanaume nampenda, huyu mwanaume ako sawa. Anaenda kufikiria what can make me be with this man. Anaona tu nikimpa pesa, mwanaume anapenda pesa, so nikimwekea pesa mkononi, I will win this man. Yes, hivyo ndo wengine wamesema, according to others they are thinking that all these ladies walikuwa wanamtafuta DCI, wanamweka kwa mtego with their money. Na kama ni hivyo sasa, mbona ukuje kulia? Maana we ndo ulipeana. Ingekuwa ni robbery ati DCI alikuja akakunyang'anya pesa by force, akachukua akakufanyia nini, hiyo nao tungeanza kuambia DCI kuwa DCI Fred, you are not doing well. But sasa mtu akikupea pesa anyway, hata kama ni mimi mtu akinipea pesa siwezi kataa. Bora sijaiba, bora sijamuomba, bora sijamfanyia like vibaya. Mtu akileta tu pesa aniambie pesa ndio hii, si unapokea. Hata kama ni wewe utaacha hiyo pesa? Mtu tu amekupea pesa ndio hii, si unachukua tu. So anyway, DCI kama pesa ilikuwa inakuja na ukapokea ni sawa, hatuwezi kulaumu maana hukuenda kuiba. So hiyo ndo mbinu walikuwa wanatumia na wanataka sasa kumwanika. It's not good, maana wewe ndo ulijipeleka ukajipeleka kwa maisha yake na pesa zako ukazibeba ukampelekea. Anyway, hatuwezi wajudge, sisi tuko hapa tunaendelea kuona vile mambo inaenda. Maybe tena mwingine anaweza kuja, mwingine na mwingine, tunawangoja watu wangu. Like the video, share na mnisubscribe, tuendelee kuwa pamoja. Nawapenda sana.